Mguse ila kuwa makini.
Malkia, mtu huyu inaonekana sio kwa himaya yetu, lakini pia na amepigwa vikali sana, lakini nikimwangalia ni mzima Malkia.
Hem, tumbebe tukampe msaada.
Sawa Malkia.
Mama Amina, nimekuletea huyu mtu. Ninaomba umtengenezee dawa apone, na ninakuomba umsaidie kwa moyo mmoja. Najua unajua tiba nyingi. Hakikisha huyu kaka anaamka, na hili jambo hakikisha mtu yote asijue, ni siri yetu sisi wenyewe.
Nimekuelewa Malkia. Nitafanya kama ipasavyo.
Hii ni safari sio ya kila mtu. Kupenda kweli sio mchezo wa bahati tu. Nikikuangalia naona nyota zikiangaza. Hii ni real love, haitetereki kamwe. Hata mawingu yakikusanyika, mioyo yetu haitawahi kusambaratika. The real love ndiyo hii ya kweli. Sitakufa, sitakuacha, utabaki moyoni. The real love ndiyo yangu na wewe, hata wapambane vipi, nitakupenda daima.
Ni mama, yaani kila nikiona tabasamu lako nahisi kama dunia yote ipo kwako.
Za kazi.
Salama.
Mimi hapa sijui.
Leo nimefika mahali sasa, nimekuletea kitu sio artificial.
Wapi? Gani?
Ua linapendeza kama unavyonukia. Ndo zawadi ambayo nimekuja nayo mke wangu.
Nzuri.
Kwa hiyo mke wangu, ili ua ukiliacha tu siku mbili litanyauka, lakini kwa kuwa ni mapenzi yangu kwako na kuhakikishia litanyauka.
Asante.
Vipi mama, unaendeleaje?
Safi za kazi.
Salama mpenzi wangu.
Leo umechelewa kurudi lakini nimekumisi.
Mbona ndo nishafika.
Niweke kwanza hili hapa zawadi yangu.
Sawa mama, vitu adimu. Haya mama.
Koti.
Na habari mpya hapa kijijini.
Habari gani?
Sasa sikiza akini. Kuna mtu mwingine kaingia katika kijiji hichi.
Mgeni? Katokea wapi?
Kafichwa na Malikia kule nyumba ya tatu kwa Mama Amina.
Na huyo mgeni ametokea wapi?
Hilo sio swala kuniuliza. Hapa kwenyewe imetoroka mara moja. Nifanye tu niondoke.
Naona kama ni tatizo sasa.
Sasa tatizo kalifanya liwe tatizo kubwa sasa uone.
Umeanza.
Ah, ndio nishakwambia. Kwani keni ule minjino kama bwasi lata.
No. Ila wewe, niona wewe mwangalie kwanza. Mume wangu mwenyewe nimetoka kisimani, nimechoka.
Pole sana.
Asante. Alafu mume wangu,
Ndio.
mbona nasikia hapa kijijini kuna mgeni?
Kuna mgeni?
Ndiyo, nasikia amekuja katika hichi kijiji.
Hizo taarifa umezitoa wapi?
Nimesikia tu hapa kijijini. Alafu pia nasikia huyo mgeni amefichwa na Malkia kule kwa Mama Amina.
Mbona hili swala ni geni hili? Wewe hizo habari umezitoa wapi kwanza?
Alafu mume wangu, usiniambie kwamba ujue, wakati nasikia upo karibu sana na mfalme.
Ya, ni sawa unachokisema, lakini tatizo lipo kwamba ile taarifa mimi sijui kama kuna mgeni yote kafika kwenye kijiji hichi. Wewe hizo taarifa umezitoa wapi?
Achana nayo mume wangu, ila kweni makini sana.
Sasa madamu umesema hivyo, ngoja niende sasa hivi. Maana lishakuwa hili balaa.
Hii ni safari sio ya kila mtu. Kupenda kweli sio mchezo wa bahati tu. Nikikuangalia naona nyota zikiangaza. Hii ni real love, haitetereki kamwe. Hata mawingu yakikusanyika, mioyo yetu haitawahi kusambaratika. The real love ndiyo hii ya kweli. Sitakufa, sitakuacha, utabaki moyoni. The real love ndiyo yangu na wewe, hata wapambane vipi, nitakupenda daima.
Ndivyo mke wangu.
Sasa
Mbona hujaniita nikusaidie kazi?
nimekuwa tupumzike kwanza,
Ngoja kwanza. Kaa hapo, endelea na vitu vingine na mimi nikuonyeshe kwamba mimi ni maridadi. Ehe, tunapikia wapi leo? Hebu sogea huko.
tunapikia hapa,
Naona leo unaandaa maini. Sasa mke wangu, tuandae wote, sawa?
itakuwa vizuri.
Sasa mke wangu, si unaona? So sasa nishamaliza kukatakata nyama. Ungepika saa ngapi?
Uko fasta?
Niko fast sasa, unajua nipo na mama watoto. Ehe, kinachofuata ni nini hapa mama?
Kinachofuata ungeenda kupumzika.
Aha. Wakati sijaonja, mimi nataka nionje kwanza.
Nitakuletea
Twende, kinachofuata ni nini? Kitu kingine nikupikie?
sasa hivi. Naanza kupika mboga, hapo ndo tunapika chakula.
Tunaweka nyama, si ndio? Tunaweka nyama kwanza.
Kitunguu.
Yangu wewe. Mwenyewe. Baba yako mwenyewe huyo. Hakuna nyingine nyongeza hivi ambayo imebaki huko. Unajua tena. Kitu chenyewe hicho.
Oh.
Hakuna saa nyingine leo pelea pelea huko.
Unasema?
Nauliza hivi, yaani hakuna saa nyingine yani iliyopelea huko yani ambayo imebaki?
Ah, mume wangu nawe umezidi. Saa nne umeshapiga hapa. Alafu na nyingine tena unataka ongezewe.
Ah, hamna.
Umezidi. Unaona sasa saa 4 unataka kufa. Ingekuwa ya 5 tena.
Ah, hamna, unajua tena mkao.
Ah, nawe mume wangu umezidi.
Ah, basi. Ah.
Yaani chochote kitokee ama lolote, ila tambua Brian anakupenda sana. Ndio maana nikaamua nikuweke ndani, siangalii mpira, sinywi pombe. Furaha yangu ni wewe mama. Si kama umenielewa.
Nakuelewa mume wangu.
Hawezi tokea yoyote akapita mbele yangu nikamtamani. Tamaa yangu yote ipo kwako. Wewe ndo mwanamke ambaye nikisimama nikakutizama, tamaa zangu zote unazimaliza. Nakupenda sana mama.
Sasa hizi glasi mnaachia huku malaika
Sasa mume wangu, wewe si ndio uliosema hizo glasi zikae huko juu nashikia.
hata kama
Mume wangu wewe unapenda kusema wewe una akili. Basi tumia hizo akili zako.
eti angalia sasa kadondoka.
Unaona sasa mume wangu, umeweza kutoa glasi.
Eh.
Wewe kweli una akili.
Kumbe mimi nazo, mimi na akili.
Mume wangu.
Ah, sasa je.
Hongera.
Asante.
Mke wangu, naona unafanya usafi. Hebu niambie kwanza mama yangu, umeamkaje?
Nimeamka niko poa, sijui wewe.
Sasa kwani hukuniambia nije nikusaidie usafi mpenzi wangu?
Jamani, wiki nzima uko kazini. Kwa hiyo nimeamua nifanye usafi, nipike ndio nije nikuamshe.
You know I love you. Inabidi tusaidie.
Nini? Bila kumwagilia. Si shemeji huyo. Hebu lete simu yangu sije ukavunja. Tatizo lako wewe mbishi, nishakwambia fanya uchunguzi. Kila kitu unaletea ubishi. Shauri yako. Sasa
Piga. Hajaongea kabisa. Kwa nini alishindwa kuandika barua? Kwani huandiki barua? Boss. Halo boss.
Sasa
Ndio boss.
huyo kama ameshindwa kuandika hiyo barua, mimi tayari nimeshaiandaa barua na nishaipeleka sehemu husika.
Ndio boss. Ndio boss.
Sasa kinachofuata hapo, mpigeni sana, piga sana, alafu mkamtupia mbali kabisa huko.
Sawa boss. Tushakuelewa mkuu.
Fanyeni hivyo haraka sana.
Sawa mkuu.
Maelekezo.
Kamanda,
Yes.
tumalize kazi.
Si unajua mwenyewe ukishanipaga issue kama hizi mimi sichekeshi. Mimi namaliza naenda kumtupa mbele.
Naelewa kamanda.
Wewe unaenda kutupa mbele.
Tumalize kazi. Tumalize kazi.
Poa. Kwa heshima.
Acha mambo yako mtoto Lisa. Umeona? Afu ujue wewe ni mzuri sana. Mambo ya kununa nuna, ni unajiwekea minuno nuno fulani utazeeka mapema wewe. Acha mambo yako basi.
Hapo kuwa na adabu.
Utazeeka mapema mimi nakwambia. Nini?
Kijana.
Ah, mjomba.
Ah, hebu njoo hapa wewe. Kulikoni?
Ah, kwanza kabisa mjomba, Lisa ni jina lake na isitoshe shemeji yangu. Kwa kuhusiana naye nafikiri haina shida. Umeona, labda kungekuwa na kingine. Umeona, na isitoshe mimi nimekuja hapa niulizie kama ndugu yangu karudi au vipi. Umeona, ila nashangaa nakuja ndio hivyo na naona mazingzong tu. Kwa hiyo sijajua shida nini hapo sasa.
Naona tu the situation ilivyo yani.
Ah. Mjomba na wewe nao na mambo ya kikoloni sana. Unajua sasa hivi hii dunia ni nyingine. Umeona? Sema acha ukoloni. Ila sio kesi. Mimi nilikuja kumcheki kama nilivyotanguliza mwanzo, ila kutokana na muda sasa hivi ushaenda. Ngoja niendelee kusakasaka nijue nampataje ndugu yangu, niongee na washikaji zangu pale kijiweni ili tuendelee kumtafuta taratibu ili tujue inakuwa jamaa siku ya tano sio mchezo.
Haya, kitu ya kutegemea.
Sasa mjomba, ngoja mimi niende zangu hivi.
Haya.
Anti, kweli?
Haya, jitahidi basi.
Hamna shida anti, hamna shida. Sasa Lisa, mimi ngoja niondoke zangu basi.
Asubuhi inachomoza polepole, ukungu juu ya vilima vya kijani.
Walinzi! Walinzi! Malkia yuko wapi?
Samahani mtukufu, lindo la jana usiku alikuwa Ayubu.
Ayubu?
Ndio.
Tafuta Malkia na Ayubu haraka iwezekanavyo.
Niambie.
Hivi wewe kweli ni mke wangu?
Mimi ni mke wako ndio, na sio mke wako tu, mpenzi wako, na si mpenzi wako tu, umekaribia kuitwa baba mtoto.
Lakini mimi mbona sina kumbukumbu yoyote juu yako? Unajua nawaza na kutafakari nikumbuke hata chochote tu.
Hapana, ni kwamba tu ulikuwa nauma, ila utakaa sawa, usijali. Mpaka sasa mbona ushakuwa sawa?
Naweza nikakuuliza swali. Hivi hichi kinaonekana kilikuwa kisima.
Hichi kisima kimekauka kwa sababu kwa sasa ni kiangazi.
Zangu zilivyopotea kwenye akili yangu. Naona kama ni wakati wangu wa kupata shida. Sikukumbuki kabisa.
Hapana, ni hiyo homa tu bado inakusumbua. Ila kwa sasa mbona umekaa sawa? Mdogo mdogo utajua vingi na nitakueleza kila kitu ukishakaa sawa. Sawa baba? Sawa.
Na maana mimi na wewe tuna muda mrefu kwenye mapenzi.
Na ndio maana nakwambia ukishakaa sawa, ni homa bado inakusumbua. Ukikaa sawa, nitakueleza kila kitu. Sawa?
Sasa kuwa na mtu kama mimi hupati shida?
Hapana. Siwezi kupata shida kwa sababu nakupenda. Sawa? Si ndio? Usijali, usijali, utakaa sawa.
Tafadhali kufanya kitu nikumbuke chochote.
Hapana, utakumbuka kila kitu na utakapokumbuka, utakapokaa sawa, nitakwambia kila kitu, sawa?
Sasa
Kuwa na amani, nakupenda.
nataka kuniambia haya mazao yote ni mimi nimeotesha, na mbona sikumbuki chochote? Kama niliwahi kulima shamba na nikaa kwenye sehemu kama hii. Alafu nikiangalia nguo zako, mavazi yako na ya kwangu ni vitu viwili tofauti. Mimi ni nani?
Sawa, huwezi kuelewa kwa sasa, lakini hili shamba ni la kwako na wewe ndio umelima huko kote. Na usishangae kuhusu mavazi, si ndo tunavyovaaga hivi hivi.
Na je, kama ndio hivyo, kwa nini usinipatie nguo nyingine nikabadilisha?
Ukishakaa sawa utakaa sawa tu, alafu wewe mambo mengine yataenda sawa.
Hebu nifanye nikumbuke basi.
Utakumbuka kila kitu, kisha hiyo homa ikishatoka utakaa sawa. Utakumbuka kila kitu.
Na hiyo homa chanzo chake ni nini?
Tuache kwanza hayo, upone sawa, upone vizuri, alafu utajua kila kitu.
Kwa mwisho wa shamba langu ni wapi?
Unaona kule?
Ndiyo.
Kule ndo mwisho wa shamba. Ukirudi huku ni mwisho huku. Ukija huku ni mwisho huku. Kwa hiyo ndo mwisho wa shamba uliolima.
Mume wangu. Mume wangu.
Huyu ni mume wangu anaitwa Majebele.
Dada, ni mume wangu huyu.
Hapana, sio. Umekosea.
Siwezi kukosea mume wangu. Namfahamu vizuri.
Umekosea.
Ni mume wangu. Amepotea kwa muda sasa, namtafuta. Mume wangu. Unajua hichi kakuvalisha nani? Unakumbuka?
Hapana.
Naam, mfalme wetu.
Malikia na kijakazi wake wafungiwe mara moja.
Tutafanya hivyo.
Tutakuwa hapa kwa mapumziko mpaka kesho asubuhi, maana muda umeshakwenda.
Sawa mtukufu.
Tumeelewana?
Sawa mtukufu.
Muimarishe ulinzi katika eneo hili.
Malkia na kijakazi wake hawapo.
Ila mtukufu, hata Ayubu mlinzi wake hatumuoni.
Ayubu, fuatilia mara moja.
Sawa mfalme.
Bila shaka Malkia, tupo salama kwa hapa.
Malkia, unajisikiaje? Kwa kweli nimechoka.
Malkia wangu, itubidi tuendelee na safari, lakini kwa kutokana hapo mbele pana msitu mkali, inatubidi tutulie hapa kwa muda Malkia.
Ndio tunashinda tutawapata wale huku huku, twende tuwafuate huku ndo mjini.
Kule kwetu havipo.
Tuondoke huku.
Ndugu zangu, mnaelekea wapi?
Tunataka kwenda mjini.
Kwenda mjini.
Ndio.
Itabidi mvuke barabara mkapande daladala kule.
Daladala?
Ndio nini?
Ndio nini?
Mkapande daladala kule mwelekee mjini mnakoelekea.
Ndio nini?
Ni usafiri.
Usafiri ndio nini?
Mvuke barabara mkapande daladala mwende mnakoelekea.
Sawa.
Hivi ndio vitu vya mjini. Jana, sogea hapa. Tunaenda kutafuta malkia. Hivi unavyoviona hivi, kuweni navyo makini, vinaweza kukudhuru mara moja. Chaksi, tondoke, malkia wa mikononi mwangu haraka sana. Lengo letu ni moja, kuhakikisha malkia tunampata na kumrudisha kwenye ufalme wangu. Sawa, usiogope mtu yoyote. Na hawa ndio kati ya wale binadamu walioondoka na malkia wangu. Kuweni makini, na hivi mnavyoviona yanaweza yakawa majini haya. Tumeelewana? Shek, tuko sawa? Tuondoke. Ila ni kama huyu, sio huyu mlinzi, sio jamii. Ujiona mtu yote amekatiza mwenye nguo kama zangu?
Leo nyewe mna nini kwanza?
Nasema kuna kijana, kuna binadamu kama nyinyi kaingia kwenye himaya yangu na ametoroka na malkia wangu. Hujamuona ile eneo?
Hawa watu nawaulizia wamevuka barabara, wamepanda usafiri, wameondoka.
Usafiri?
Ndio.
Yale majini niliyowaambia ya mjini
Ndio hayo. Sasa.
Dunia ni mwanzo wa maisha, ila upendo ni mwendelezo wa maisha. Toka nilipozaliwa sikuwahi kujua ni muda gani upendo ndani ya moyo wangu utachipua. Ila muda ulipofika, upendo wa ghafla uliibuka ndani yangu, lakini niliyempenda hakuwa bahati yangu. Nilimpenda mke wa mtu, tena mke wa rafiki yangu. Nilishindwa kuicontrol moyo wangu, nikafosi kwenda pasipofaa. Nikashindwa kuwa na subra kwa yule ambaye Mungu ameniandalia. Tamaa ndio imenifanya leo niwe hapa. Sitamani tena kijana mwingine afanye hichi ambacho mimi nimekifanya. Nilidiriki hadi kupanga plani za kumuua rafiki yangu, lakini kisicho riziki siku zote hakiliki. Leo najinyonga sio kwa ajili ya kumkosa mwanamke, bali kwa mambo mabaya niliyofanya kwa jamii. Mama yangu mpendwa, wala usilie kwa ajili yangu, nisamehe kwa hichi kilichotokea. Rafiki yangu Brian, nisamehe kwa kilichotokea na ikawe fundisho kwa vijana